Tunajua umuhimu ya game ya Kagera. Sio mechi rahisi, siku zote hakuna mechi rahisi ambako Simba anakutana na Kagera. Siku zote mechi ni ngumu. Lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba na ugumu wa mchezo tunavyoelewa Kagera, lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba mechi haitakuwa rahisi.
Yes, Matola amemaliza kwa kueleza kwamba wamejipanga kupata matokeo japo mchezo unaweza usiwe rahisi kwao. Karibuni kwa maswali.
Mipangilio yake ujue. Kwa hiyo mechi ya Geita ilikuwa ina approach yake na mechi hii ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuleta mabadiliko ya mechi ya Geita tukaleta kwenye Kagera. Hii ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Asante kwa majibu. Swali la pili, karibu. Asante. Kwanza
Nafikiri timu ni wachezaji 11, huwezi kumtegemea mchezaji mmoja peke yake, na yeye ni binadamu, ni mashine, anachoka, anaumia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunacheza vizuri hata kama Chama anakuwa hayupo, lakini japokuwa ni mchezaji muhimu kwetu sisi na ni mtu ambaye kikweli amekuwa akiunganisha timu vizuri. Kwa hiyo lazima tuweze kutafuta na wabadala wake wa kuweza kwenda kumsaidia. Nafikiri tumelisikia hilo na tunalifanyia kazi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuhakikisha tunakuwa na kikosi ambacho kiko imara na hakina makosa madogo madogo. Toka msimu uliopita kwenye swala la striking tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunaweka vizuri, lakini nafikiri mechi iliyopita tuliweza kupata magoli matatu. Sio kazi rahisi na sio kazi ndogo kupata goli tatu kwa timu kama vile Geita. Kwa hiyo nafikiri katika uwanja wa mazoezi bado tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha tunakaa vizuri katika nafasi hiyo.
kutoka kambini. Karibu Shomari, zungumza na wanahabari, waeleze mmejiandaaje kwenda kuwavaa Kagera Sugar, bila kusahau mipango yenu kuelekea msimu huu baada ya kuwa mmepata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yetu mpaka sasa hivi yameenda vizuri, na kwa upande wa wachezaji wote tuko vizuri na tumejiandaa mchezo huu tunaenda kwa face Kagera vizuri, kwa sababu tunajua Kagera mchezo wa kwanza waliweza kucheza na against Azam, wameweza kupoteza. Kwa hiyo na imani watakuja na approach nyingine ya game, lakini tumejiandaa vizuri na tunashukuru benchi letu la ufundi kwa kuweza kutujenga vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Asante. Kuna nafasi tano za maswali kwake Shomari Kapombe. Swali.
Tunajua mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza, lakini tuliweza kujipanga vizuri katika mchezo wa Geita tukaweza kupata pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuendeleza mwendelezo ule tuliofanya katika mchezo wa Geita ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tuna katika mechi mbili tuna pointi 6. Wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwa sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kuface Kagera Sugar. Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba nawakaribisha wanasoka wote na wapenda mpira wa Tanzania kuja kwa wingi katika mchezo huo. Vile vile napenda kuwapongeza pia mashabiki wetu wa Simba kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita, wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi kama wachezaji tunahitaji support yao kubwa zaidi ya vile walivyofanya katika mchezo wa Kagera wa Geita Gold. Kwa hiyo tunahitaji sana katika mchezo huu wa Kagera waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutupa support kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika mchezo huu kuweza kupata pointi 3.